Yeah, nimepata nyingi tabu, ndo maana nang'aa, nishajapata maumivu, lazima niwe star. Next time mimi nasonga na mwendo wa kinyonga, na saidi like msoja, kipaji so winda.
Ah, dadeki walai. Ah, wewe.
Ngoja. Wewe tulia.
Sheria mwanangu, shout out.
Wewe unamsikiliza yeye chizi huyo? Afu nyinyi mna akili timamu, mbona unakaa unashangilia vitu vya kipumbavu? Sasa wewe unajua kuimba wewe? Wewe unajua, nisikilize, nisikilize ninavyochea mistari, nisikilize sasa. Kama nataka kufanya hivi, kama na gaili. Kuna muda nafanya afu kuna muda kama sina akili. Kuna muda nachana hivi. Wewe mimi naimba kiga.
Wewe hizo fujo wewe, sio kuimba, hizo fujo hizo.
Sio naimba nini wewe?
Wa alaikum salaam.
Vipi mzo kazi? Texas.
Huyu Miyeyusho.
Oa madili tugawane hayo.
Tulia wewe.
Anajua kuimba mwanangu.
Bwana Bea nimepita pale kwenu.
Angalia.
Manga anita. Kuna nini?
Mwanangu nampatia je?
Ila basi poa, ngoja nimalize.
Sawa poa.
Sasa hivi sasa. Hamna shida.
Ah, mwanangu.
Maisha.
Ah, hoja kumpatia.
Sikia. Sikia mwanangu, au vipi? Yaani wewe kama ule mchizi atakuja, ule mzigo atakuachia wewe ujue, au vipi?
Ndio.
Huyu usimfuatishe huyu kuimba ajui, yaani wewe hujui kuimba ngo. Hata ukae miaka 10, miaka 200 huyu.
Baridi mwanangu, mimi naenda kuwa superstar na kuajiri wewe.
Wewe wewe.
Ah, Miyeyusho anaimba nini?
Eti angalia.
Anapita vile. Wiki, wiki.
Paka paka paka.
Sasa mwanangu nampatia uje.
Mwanangu nampatia msongo mwanangu.
Awa kuja tubaje tabladi. Ah, mwanangu wewe.
Vipi leo?
Safi.
Bi mkubwa anasemaje?
Mama hapa hayupo toka asubuhi.
Hoja mtuma mtu aje kuniita.
Sijamuita mtu yoyote.
Unajua lesheni nimekaa zangu kule, ule shehe anakuja kunipanga mazingira huko kwenu usiku na matatizo gani, sijui kuna nini. Nikajua labda bi mkubwa ana shida au wewe una shida. Kwa hapa mazingira ni fresh, hakuna kitu chochote kinachosumbua au vipi?
Hakuna shida yoyote, hakuna tatizo kabisa.
Unajua watu wengine miayusho. Yule unajua kanikuta kule kati kule na mazingira yangu ujue. Mimi niko na force mazingira yangu ujue. Kwanza huko mazingira kumelo kumelo wale vipi?
Mimi mwenyewe unaniona nimekaa tu hapa. Sielewi mpaka saizi hapa kipi kitaendelea baada hapa.
Na watu wengine unajua anakuaga shamba sana mdogo wangu ujue dakika za mwisho. Si unajua mimi ningekaa kule sasa hivi ningeforce, ningerudi hapa nyewe. Kishefa sema sio kesi. US kaniletea miayusho. Mimi namtembea kule kule kwake. Naenda kumuonyesha Samii nani. Unajua watu wasio kukaa kucheka cheka nao hawa. Unafikiri? Alafu wewe she. Yaani ndo nakwambia kabisa. Yaani narudia tena wewe.
Hata salamu.
Ah, salamu nini kitu gani salamu nini? Salamu ndo nini maana asikie salamu mimi inanisaidia nini mimi salamu? Mwanzo leo mwisho leo. Usijifanye ndo umenizoea sana au labda ndo wewe unanijua sana kuliko wenzio. Si umenielewa? Na wewe usinishangae shangae kama umenizaa wewe. Ongea vizuri na mume wako. Na wewe kama kazi ya kufanya una, kaa na ndugu yako wewe msukane sukane. Wewe habari ya kuja kuniambia pale unaitwa zingi ngongo ngongo ngongo. Nani alikuwa ananiita mimi?
Bea, ni kosa langu Bea.
Kosa lako unajifanya mtu wa hekima, mufti, mnafiki mkubwa, mwongo mkubwa wewe. Na usinishangae shangae, unanishangaa unanijua mimi. Yaani una bahati. Yaani siku nyingine nikija tena na kukamata wewe na kamata na hicho kitoto chako na kunyongelea mbali. Alafu ndo utakuja kunijua kumbe ujamaa mwendawazimu. Hii mwanzo leo mwisho leo. Bwana Mufti, na kuheshimu na wewe mwenyewe jiheshimu. Tena chunga sana mtu anayekuheshimu endelea kumheshimu bwana. Sijawahi kukuvunjia heshima isifikie huko.
Sawa, nisamehe Bea mimi.
Yaani hata usiponielewa inabidi unielewe. Si umenielewa vizuri eh? Wewe mwambie huyu mbwa mwenzio. Mimi sio mtu wa kuzoea zoea, yaani sizoelekagi. Si umenielewa? Sasa yaani jikanyageni.
Kwani imekuwaje?
Sijajua, ila huenda labda ameenda kwao baada ya kuona kwamba hajaitwa. Kwa sababu mimi nilimtoa pale maskani kwake nikamwambia kwao anaitwa. Ila sioni kama ni kosa. Kwa sababu mimi Bea rafiki yangu wa muda mrefu. Napenda Bea abadilike. Napenda Bea ahamie upande wa pili. Sasa mara nyingi huwa anatumia vitendo Kumbadilisha Bea aje upande wa pili. Lakini kile ambacho nafanya kwa upande wake pia ni kigumu. Mpaka nakaa najiuliza kwamba nifanyeje kwa upande wa Bea. Kwa sababu mimi roho inaniuma kuona mimi niko hivi na tabia nzuri, lakini Bea tabia zake ni chafu. Hasa kwamba hata nikiwa naye mimi kwenye kutembea, watu watasema kwamba huyu mbona tabia nzuri, huyu mwingine ni kibaka au mwizi. Sasa mimi sipendi Bea awe vile. Kama nikagundua nikitumia maneno hatonielewa Bea. Kama nikaamua nitumie vitendo ili Bea nibadilishe mdogo mdogo taratibu mpaka Bea ingie kwenye mstari. Lakini kiukweli mpaka simuelewi kwa upande wangu mimi. Nafanya vitendo vya kumuokoa yeye ili asiwe kwenye matendo yani ya uovu, lakini bado mpaka nashinda hata kumuelewa.
Mie hapana. Marafiki kama hawa ambao hata mwenyewe ukiangalia ushauri hawataki. Leo unakuja kwa mshauri mtu kama huyo, mimi hata hapana, sitaki. Sitaki kitu kama hicho. Sitaki kabisa.
Sasa mke wangu.
Babu kimewaka huko.
Wewe vipi wewe?
Watu tunatoka tu. Wajumbe wameingia. Mtaa mzima unazurura huko nilivyokuambia.
Sasa sikia, acha mapepe. Sio umeelewa? Acha mapepe. Acha mapepe. Unajua kila mtu atakayekuja hapa atajua wewe unakimbizwa unajua. Sio umeelewa? Hapo tunaondoka kinyamsisi tuli. Acha maseke. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, kaifa hali?
Ah, safi, mambo mengine.
Bea hujaridhika ndugu yangu. Yaani umenitukana mchana mbele ya mke wangu. Na muda huu pia umekuja tena mara pili ili unitukane ndugu yangu, sio?
Hapana, hapana shehe. Sikuja na nia hiyo.
Kumbe
Hapana, ndio maana shehe nimekuja hapa kukuomba radhi kwa yale yote yaliyotokea. Mimi pia ni mwanadamu, nakosea. Na isitoshe pale uliponichukua pale mimi sikukaa sana, baada uliponiacha tu nikatoka. Na nilipotoka uwezo amini waliingia wazee hivi. Ile ndio ilikuwa manusura yangu.
Bea, mimi naamini mpaka umekuja hapa kunitukana mbele ya mke wangu. Basi naamini umekaa umetafakari kwa kina. Pia ukaona kwamba ulichofanya pia ni sahihi. Sawa? Lakini kumbe Mungu ameniongoza kwamba nikutoe wapi maskani ili nikuongoze wewe uondoke huko ulipo uje upande wa pili Bea. Lakini nimefanya, umenilaumu, umenitukana mbele ya mke wangu na kuondoka. Kumbe Allah kaniongoza nikutoe kwenye matatizo. Mungu anakupenda Bea.
Ah, ni kweli na ndio maana nimekuja nimeomba samahani. Naomba nisamehe kwa yote. Mimi ni mwanadamu. Sijatimia.
Sawa Bea. Mimi nimekusamehe. Kwa sababu hata Mungu pia anasema usiposamehe na wewe pia utasamehewa kwa Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi nimekusamehe Bea ndugu yangu. Kabisa kabisa nimekusamehe ndugu yangu.
Shukrani, nashukuru. Anasema uchafu ni uchafu kuutazama. Kwa hiyo nachoshukuru pia hata wewe kutaka kuona uchafu wangu, na ndio maana unajitahidi sana kupambana na mimi.
Sawa. Kwa hilo ondoa shaka Bea.
Sawa. Na shemeji naye yuko wapi shemeji?
Yaani Bea huwezi amini. Tangu muda ule ulipokuja hapa kunitukana mbele ya mke wangu, muda wote mke wangu yupo ndani tu amelala mke wangu, huwezi amini. Kila ninachokiongea kwake ni hasira tu muda wote. Yaani
Basi mimi nilikuwa naomba uniombee radhi. Naomba nisamehe na pia ungeniombea radhi kwa wewe pia nisamehe.
sawa. Na unasema kwamba rijalu qawwamuna ala nisai. Mimi mke wangu nitaongea naye, usijali kwa hilo.
Hamna shida mufti.
Sawa.
Ah, sawa.
Basi sawa ndugu yangu. Ila Bea muda swala, lakini ndugu yangu.
Ah, sawa sawa, mimi si unaona ngoja nikajiandae andae basi.
Sawa sawa.
Ah.